Ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumza yanahitaji tumpe nafasi akaweze kuyatekeleza. Kumekuwa na hali ya hatihati, na mimi nataka nirudie kama vile nilivyosema Watamu, ya kwamba kile ambacho rais wetu anakiona akiwa amekaa, mimi Aisha Jumwa siwezi kukiona kama nimesimama. Na nataka nimshukuru kwa sababu ya kuiweka nchi kwanza kabla mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze rais wetu kwa ile nafasi ambayo alikuwa amenipa na ile nafasi ambayo atanipa, na pia nimpongeze sana kwa ile nafasi ambayo amempa ndugu yetu Joho, na pia nimpongeze kwa kumrudisha tena ndugu yetu Mvurya katika baraza la mawaziri. Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, hii pwani mimi hivi sasa, si kila mtu wako. Mimi nataka hii pwani hivi sasa sisi wote kutoka Lamu hadi Kwale tusimame nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu mimi nataka nimwambie hata gavana wetu ya kwamba hii Kilifi County haijawahi fanyika maandamano hata siku moja. Na tunapofanya maandamano haharibikiwi tu William Ruto, anaharibikiwa mpaka gavana wetu ndani ya Kilifi County. Kwa hivyo sisi tuhakikishe ya kwamba maandamano hapa Kilifi County marufuku, isifanyike tena, kwa sababu tunaharibikiwa. Kilifi hii ni mahali ambapo tunaendekeza utalii kwa sana. Kwa hivyo tunapoweka maandamano hapa, sio kuwa tunampiga rais kule juu, tunaumiza kaunti yetu, tunaumiza gavana wetu, na mtalii mmoja akija hapa ni ajira kwa vijana. Tutahitaji waiter, tutahitaji animator, tutahitaji housekeeper. Kwa hivyo mimi nawasihi ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameleta amani katika taifa letu la Kenya. Mimi pia nataka niwe balozi wa amani katika region yetu ya Pwani, na nawaunga mkono wale wote ambao wanafanya sasa kazi na rais katika cabinet kwamba wamsaidie. Manifesto ya rais wetu ni nzito. Mimi nataka niwaambie nilimwamini na muamini, na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Niaminini mimi. Munaniamini tukamuniamini. Nakuzanikia Ruto anafaa tukafaha. Famsagula kafumsagulire. Vivi naambira kaheri Ruto anafaha na ananielewa, ananimanya, ananielewa. Muna tabu yani, lakini kumala kupata na upate, kumala kuujwa nani ujwe. Kwa hivyo mimi nitakuwa serikalini. Asanteni sana. Na la mwisho nikimalizia, nataka niwaambie wale ambao wananipigia pigia simu ati nimeachwa na rais, mimi siko soko. Mimi siko soko. Mimi niliunda serikali hii na niko ndani ya serikali na nitakuwa serikalini na sitatoka serikalini. Niko na William Samoei Ruto, maana nilimwamini na ninamwamini. Kwa hivyo siko soko. Simu nyingi punguzeni. Asante.